Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's trending ni kwamba kuna huyu mwanadada anayefahamika kama It's Your Girl Shishi pale kwenye ukurasa wake wa TikTok ambaye ameenda mbele na kuexpose Buruburu Quickmart Supermarket na kusema kwamba alikuwa mistreated wakiwa pamoja na brother yake, walipigwa kichapo cha umbwa koko baada ya kununua maziwa lita 2 kwa ATM. Na huyu mwanadada anaelezea jinsi ambavyo kisanga kilianza. Alisema kwamba waliweza kufika pale kwenye Quickmart Supermarket na wakalipia maziwa 2 liters na ilikuwa first time yao, na walipofika pale kwenye ATM wakakaa pale like 10 minutes na hakukuwa na mhudumu yeyote pale, hakuna mtu ambaye aliweza kufika pale kuweza kuwahudumia, so ikabidi wao wakajijazia na kusema kwamba maybe ni self service, na walikuwa wamelipia 2 liters of milk, so ikabidi wajieke pale 2 liters of milk kwa sababu pia kibuyu chao kilikuwa 2 liters. Na baada ya kumaliza kujiekea maziwa 2 liters pale, the exact amount waliweza kulipia pale, wakapatana na mhudumu pale, yani supermarket attendant ambaye aliweza kuuliza umejiekea maziwa, akachukua that receipt na kuicancel pale na akaweza kuwapeleka pale kwa meneja ambaye anafahamika kama Simon Kimani pale kwa ukurasa zake za TikTok na pia kwa majina yake kamili. Na walipofika pale kwenye meneja akaanza kuwawekelea kwamba hiyo ATM wamepoteza 57 liters na ni wao wameiba, na wao walikuwa na 2 liters of milk. Kwa hivyo wakawa wanajiuliza lita zingine zimeenda wapi? So ikakuwa ni kesi kabisa, na wakaambiwa sasa wawezi enda na hiyo maziwa. So hao customers wawili wakaamua kuacha hiyo maziwa na wakaanza kuondoka. Walipofika kwa mlango wakaitwa tena kuitwa sasa, walipofika pale ikawa ni story ingine tena, eti wanafaa kulipia saa hiyo 57 liters, na huyu meneja akaanza kuwachapa vibaya sana, na ikawa kwamba hawakukubali mashtaka ambayo walikuwa nawekelewa pale, ikabidi huyu meneja akapigia baba yao na akaweza kuambia kwamba eti wameiba maziwa 57 liters, na wakati ambapo baba yao alikuja pale ikawa kwamba eti anafaa halipe hiyo that 57 liters of milk, na akasema hawezi lipa pale, na akasema kwamba anaweza lipaje na wamepiga mtoto wake vibaya hivyo. So ikapelekea huyu baba ya hawa watoto wakaondoka na kwenda pale police station kuweza kuripoti, na huyu meneja akaamua kupigia polisi wa Buruburu, lakini hawakupika, na juu hawakupika ikabidi wakachukuliwa na gari ya G4S kupelekwa kule station, na walipofika pale station ikakuja kubainika kwamba ni kitendo, yani ni tabia yake kuwekelea macustomers hivyo. Hata kuna mmoja ambaye alikuwa pale alikuwa amepelekwa cell kwa sababu ya kuwekelewa eti alikuwa na shoplift pale. Wadau, wacha tusikize the story ambayo is very emotional ya huyu mwanadada na brother yake pale.
It's Shishi here and my brother Alpha. Buruburu. So guys, this is what happened to us yesterday. We went to Quickmart kununua maziwa. So after paying, cause it was the ATM milk, tukapatiwa risiti. We went direct to the ATM. Tukasimama hapo waiting for someone, hakuna mtu alikuwa hapo. Sasa tukaassume since hatujaenda kununua maziwa huko, tukaona it's self service juu we didn't know super ni self service. Sasa sisi tukaweka maziwa na tukaweka the exact amount. Venye tulikuwa tunatoka nje kwa shelf tukakutana na mfanyakazi mmoja wa Quickmart. Akatuuliza mmeweka maziwa, tukasema yeye. Akachukua receipt na akacancel. Venye alikuwa na cancel, madam fulani akakuja akasemaje, hao wamejiwekea maziwa. Nikamwambia ah, we are sorry, sisi hatujui kama mtu hafai kujiwekea. Akaifanya ikakuwa commotion, akatupeleka kwa manager. So the manager Anza kutuambia mbona tumejiwekea maziwa, tukasema sisi hatukuwa tunajua kama mtu hafai kuweka maziwa, but tuko na receipt tumelipa, huyu amecancel na tumeweka the exact amount. So the manager akaanza kusema sijui 57 liters hakuna, zimepotea, yet our container ilikuwa 2 liters, so hatungeweza hata kuweka the extra. Anasema, akasema, "Go home, I'm not giving you the milk." Left the milk there na tukatoka. Tukitoka, before tufike hapo nje, tukarudishwa na soja, tukaambiwa tunaitwa, tukarudi. After going back, the manager akaanza kutuuliza the same question, mbona mmeweka maziwa? Tukasema sisi hatukuwa tunajua na tumekubali kuiacha kama hiyo ndio hivyo ndio tunafaa tufanye. So the manager akasema twende tumfuate manager, kumheshimu tu cause he's older. Tukaenda na yeye, alitupeleka receiving ama sijui ni store.
Receiving bay.
Yeah, amesema ni receiving because kulikuwanga na hizo vitu za super hizo the nikaa store. So kwenda hapo akaanza kutuuliza sijui nini nini, wakaja hapo wafanyakazi wengi. I started recording with my phone. Akasema usini record, and I have a video he deleted, but nimeipata, but alininyang'anya simu na akadelete video mpaka akaenda akadelete kwa trash.
New video.
So when he told me not to record them, nikasema I'll record cause ni right yetu. Si tumeenda huko, ametuambia tupige magoti, ameanza kunipiga, like literally alitupiga. Venye kwanza alianza kunipiga mimi, my brother akakuja akasema, "Usipige sister yangu." He took my brother na akaanza kumpiga. So mi nikienda kumkataza kupiga brother yangu, ananipiga. Akikataza brother yangu, akimkataza kunipiga, anampiga. Like nimefura hadi uso juu ya kupigwa na manager na sijaiba. Manager wa QUICKMART,
Simon Kimari.
Simon Kimari. After amenipiga na amepiga brother yangu na ametupigisha magoti na ameninyang'anya simu is when he decided to call my father. So my father came, akauliza babangu, akauliza, "Mmeiba kwani?" Tukasema hatujaiba, hawa wameweka maziwa na wamejiekea. Babangu akauliza, "Mumeandika hapo mtu asijiekee maziwa ama mmeandika hapo kenye inafaa ku happen?" They didn't say anything. Hawa na the fact that tumejiekea maziwa and we were sorry, hadi tulikuwa tunaacha maziwa vile tuliambiwa tuache. So after hapo akasema ati oh, sijui hawaelewani na babangu, lazima tulipe hiyo 57 liters. Walikuwa wanataka my dad alipe hiyo 57 liters. My dad akasema, "Msichana wangu amefurahi hivi mmempiga, kwa nini mumpige na mnipigie simu? Sio hata mnanidharau mimi mwenyewe kama mzazi." Amekasirika sana, hawangeelewana cause tumepigwa, tumepigishwa magoti, nimenyang'anywa simu, hata siwezi mcall. Yeah, anaambiwa alipe hiyo 57 liters. They didn't agree on that. Akasema anatupeleka police station. So my dad akasema it's okay. Wakafukuza babangu, wakamtoa nje na wakamkataza kuingia ndani. So my dad yeye aliona the safest place he could go, alienda police station, akaenda kuandikisha. Mind you, huyu manager ako hapa anapiga masimu, ma phone calls, maaskari wakuja watushike. So maaskari hawaku receive call yake. So what he did, aliita sijui gari ya G4S ama tulibebwa na gari ya G4S mpaka Buruburu police station. That's where tulienda tukapata baba yetu ako hapo. Akaenda akaandikisha and anaenda kusema ati sisi ni shoplifters. Sisi na tuko na receipt tumelipa maziwa. So askari aliona niko na maalama kwa uso venye nimepigwa, akaniuliza nieleze story. Mimi nikaelezea story mpaka nikasema venye nilipigwa. And the police kama hii ni tabia yake, like ameleta, kuna hadi mtu ako cell tayari,
Amalizi wiki 2 kajaleta mtu.
Kuna mtu ako cell tayari ameshikwa ati aliiba smokies, like ako cell huyo ameshikwa. And there's another girl pia alipelekwa sijui ati ameiba nyama, na ukiona explanation zao ni ile maybe mtu amesahau kulipa ama I don't know, like si case. Okay, hiyo ni tabia yake, but I'm just saying this story because mi iliniuma, I feel bad cause mbona tuchapwe, na alikuwa anatuchapa kama like Kama waizi, like alikuwa so ile vita ya mwanaume maybe sijaipigwa hivyo.
Kama waizi.
It was my first time and I feel so bad. Niko hiyo video yake nimemrecord na anaonekana. I'll post it guys, na niko na hadi picha yake, I'll post it. But QUICKMART, your manager Buruburu Simon, alikuwa anaitwa Simon Kimari, shame on you.
Kimari.
When you were deleting the pictures ama the videos, ulikuwa una delete ukisema ati nataka kwenda kukuanika TikTok. I'm doing it. Nimezipata na nakuanika. That's so bad.
Na usiwahi fanya hivyo mtu mwingine. Mbona una insist umecancel receipt na ni wewe umecancel?
Alafu Makia.
Nani amecancel receipt? Ni wewe ama ni wao?
Mimi nimecancel.
Alikuwa na hadi ngoja nitakuja kuonyesha. Alikuwa anamwambia yule afanye hivi.
Nimemwambiaje hii receipt.
Hii kamera.